Fungulia, sio mwili na nyama umekufunulia jambo hili, bali ni Baba yangu aliye mbinguni. Sasa ninachokitafuta ni ile mistari ya mbele. Yesu anasema, Petro, wewe ndiwe mwamba na juu yako nitalijenga kanisa. Yesu anaanza kuongea lugha ya kanisa kwenye kitabu cha Mathayo. Hii lugha hatukuiona tangu kwenye kitabu, tangu sura ya kwanza. Sura ya kwanza inaanza kuelezea ukoo wa Yesu, baadaye anaendelea mambo mengi, lakini Yesu anaanza kuongea kwa habari ya kujenga kanisa akiwa na wanafunzi wake, na ni baada ya kupokea ufunuo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jambo la kwanza, kanisa lolote lile linajengwa na Yesu. Unaposikia kanisa, kanisa ni chombo au ni kitu ambacho kinajengwa na Yesu. Kama ambavyo kulikuwa na safina wakati wa Nuhu kwa ajili ya kuokoa watu, kama ambavyo kulikuwa na mpango, Mungu alituma malaika wakamsaidia Lutu na mke wake na familia yake waweze kuchomoka kwenye gharika, kwenye moto uliokuwa unakuja kuiteketeza Sodoma na Gomora. Ndivyo ambavyo Mungu ameandaa kanisa kwenye hizi siku za mwisho. Kanisa ni chombo ambacho Mungu amekiandaa kibebe watu, kiwahamishe kutoka kwenye uharibifu unaokuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitaongea kwa haraka haraka, kwa hiyo naomba kama unaandika huo unaandika pia kwa haraka haraka. Kwa hiyo nimesema Yesu akaanza kuongea lugha ya kanisa. Kuanzia pale Yesu anasema nitalijenga. Maana yake ni kazi ambayo angeianza wakati fulani unaokuja. Sasa kanisa Yesu alianza kulijenga kwa sababu kanisa, labda nielezee kwanza maana ya kanisa nini. Kanisa kwenye lugha ya Kigiriki kanisa linaitwa eklesia. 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 E K K L E S I A. Eklesia. Maana yake ni watu waliotengwa au watu walioitwa. Unaposikia mtu anasema kanisa, maana yake ni watu waliotengwa au watu walioitwa. Maana yake wameitwa. Kuna watu wametengwa au wameitwa. Na tunaposema kutenga, maana yake kuna mahali umetolewa ukahamishwa. Paulo anajaribu kuelezea hili jambo kwenye Wakolosai, anaeleza mambo matatu. Anasema jambo la kwanza, tumeokolewa kutoka katika nguvu za giza. Jambo la kwanza tumeokolewa. Jambo la pili tukahamishwa. Maana yake Yesu baada ya kutuokoa akatuhamisha. Hii ilikuwa ni change of location au position. Na sasa wewe haukuhamishwa tu peke yako, hatima yako ilihamishwa, uchumi wako ulihamishwa, kazi yako ilihamishwa, ndoa yako ilihamishwa. Kadri siku ile ulipotokea ukamkubali Yesu, kila kitu chako kilihamishwa. Shetani haruhusiwi kumiliki chochote kwenye maisha yako, wala haruhusiwi kugusa chochote kwenye maisha yako. Amen. Biblia inasema jambo la tatu, tukaingizwa. Maana yake sio tu tulihamishwa, tukaingizwa. Kuna mahali tumeingizwa, mahali ambapo afya inapatikana, mahali ambapo ulinzi wa kiungu unapatikana. Tukaingizwa. Kwa hiyo kanisa ni watu walioitwa. Jambo la kwanza waliokolewa, jambo la pili wamehamishwa, jambo la tatu wameingizwa mahali pengine ambapo hakuna mtu anaweza kuingia kwa uwezo wake binafsi. Ukikumbuka tulikuwa tunajifunza kwa habari ya Lazaro na tajiri. Ibrahimu anamwambia tajiri ya kwamba mahali ulipo wewe hakuna mtu anaweza kuhama akaja upande huu. Ni kwa sababu gani? Ile nguvu inayohamisha watu, hiyo nguvu haifanyi kazi kuzimu, inafanya kazi duniani. Kwa hiyo jambo la kwanza kuhusu kanisa, kanisa ni watu waliotengwa. Mungu amewatenga kwa ajili ya matumizi yake peke yake. Unaposikia ametutenga, maana yake ni kwa ajili ya matumizi yake peke yake. Ni kama nyumbani niseme hiki kikombe ni cha baba. Hiki kikombe hata akija mgeni, hata akija nani apewi, anapewa baba peke yake. Maana yake ndivyo ilivyo kanisa. Mungu amelitenga, kuna watu Mungu amewatenga kwa ajili ya matumizi yake peke yake. Na Mungu ni mbinafsi sana. Huwa kuna vitu hataki watu wengine waguse. Kuna vitu hataki watu wengine washike. Kwa mfano, siku ambapo utataka kugusa utukufu wa Mungu ndio siku ambapo utaingia kwenye ugomvi na Mungu. Kuna vitu Mungu amejiwekea hivyo ni vya kwake. Yaani hata ufanyeje Mungu hatakuruhusu vishike. Kuna mahali Mungu hatakuruhusu ufike, sio kwa sababu hakupendi, lakini kwa sababu anajaribu kujilinda. Kwa mfano, Shetani alisema atakiinua kiti chake juu, aketi juu. Mungu hakumruhusu hilo, kwa sababu Mungu ni mbinafsi. Kuna vitu Mungu anataka kuvijua yeye peke yake. Kuna mahali Mungu anataka kukaa yeye peke yake. Sasa ndivyo ilivyo na sisi. Mungu ametutenga kwa ajili ya matumizi yake peke yake. Mojawapo ya matumizi ni kuudhihirisha uwezo wa Mungu hapa duniani, kumfunua Yesu, kumdhihirisha Mungu ni mtu wa namna gani, kuudhihirisha upendo wa Mungu ni wa aina gani kwenye hii dunia ambayo imeharibika. Amen. Na hii ndio ikafanya Mungu akatupa sura na mfano wake.
Maana yake Mungu anataka tukadhihirishe sura yake, watu wafahamu muonekano wa Mungu jinsi alivyo. Dunia inatakiwa ifahamu. Tunaposema sura tunamaanisha muonekano. Tunaposema mfano tunamaanisha utendaji au namna ya utendaji kama ya Mungu. Mungu anataka namna ya kuponya ya kwake alionayo ndo sisi tuwe nayo tuidhihirishe kwa ulimwengu. Namna yake ya kufanikiwa au ya kuanzisha vitu ndio Mungu anataka sisi kama kanisa tuwe nayo tuionyeshe kwa ulimwengu. Namna yake ya kuwaza, namna yake ya kutenda, namna kila kitu, yaani mpaka namna ya kutembea. Yesu alipokaa na wanafunzi wake utaona aliathiri hata namna yao ya kutembea. Maana yake hata namna ya Mungu ya kutembea Mungu anataka tuidhihirishe kwa ulimwengu. Sasa ukijijua wewe ni mtu uliyetengwa, maana yake utajua kuna vitu unatakiwa ufanye na kuna vitu ambavyo unatakiwa usifanye. Tuendelee. Jambo la pili kuhusu kanisa. Kanisa ni nini? Kwa haraka haraka najaribu kuelezea kabla sijaenda kwenye kanisa kubwa. Kanisa ni watu wawili au watatu waliokusanyika kwa jina la Yesu Kristo. Kanisa ni watu wawili au watatu waliokusanyika kwa jina la Yesu Kristo. Narudia tena mara ya mwisho. Kanisa ni watu wawili au watatu waliokusanyika. Sio tu waliokusanyika, lazima kuwe na kusudi la kuwakusanya. Hilo kusudi au hicho kitu kinachowakusanya hao watu ni jina la Yesu Kristo. Anaposema waliokusanyika kwa jina la Yesu Kristo, tunaongelea vitu vingi. Jambo la kwanza tunaongelea uweza wa jina la Yesu na kazi ambayo imefanyika kwenye maisha yetu kupitia jina la Yesu. Biblia inasema hatuna jina jingine litupasalo kuokolewa kwa. Maana yake anaposema watu wawili au watatu ni watu ambao wameokolewa kwa jina la Yesu. Matendo sura ya 4 mstari wa 12, hatuna jina lingine litupasalo kuokolewa kwalo isipokuwa hili jina la Yesu. Watu waliokusanywa kwa jina la Yesu ni watu waliookolewa kwa jina la Yesu. Lakini sio tu hivyo, kuna vitu vingine ambavyo tunaendelea kuvifanya kwa hilo hilo jina la Yesu. Hata ubatizo wetu tunabatizwa kwa Yesu. Kama ambavyo watu walibatizwa wao wa Musa, sisi tunabatizwa tuwe wa Yesu. Hata maombi yetu, anaposema watu waliokusanyika kwa jina la Yesu, hata hao watu maana yake hata kuomba kwao wanaomba kwa kupitia hilo jina la Yesu. Yesu anasema mkimuomba Baba lolote kwa jina langu atawapa. Aya, Mathayo 18 mstari wa 19, 18, 19, 20. Mathayo 18 mstari wa 18, 19, 20. Hapa anasema walipo wawili watatu waliokusanyika kwa jina langu, mimi nipo katikati yao. 18, 18, 19, tena mstari wa 19. Anasema tena nawaambia kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Mstari wa 20, kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Maana yake kanisa ni mkusanyiko wa watu wawili au watatu ambao Yesu yupo katikati yao. Ndio hiyo waliokusanyika kwa jina la nani? La Yesu. Lakini jambo la tatu au la pili kuhusu kanisa, kanisa ni mwili wa Kristo. Kanisa ni mwili wa Kristo. Kwenye mabano unaweza kuweka ambaye Yesu ndio kichwa chake. Kanisa ni mwili wa Kristo ambaye Yesu ndio kichwa cha huo mwili. Sasa tunapoongea kwa habari ya mwili, wakati Mungu anamuumba mwanadamu kwenye bustani ya Edeni, Biblia inasema kwenye Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7, inasema jambo la kwanza, Mungu akafinyanga mavumbi. Maana yake Mungu alikuwa anajaribu kutengeneza mwili. Baada ya Mungu kutengeneza mwili, Mungu akapuliza pumzi. Maana yake akaingiza roho ndani ya mwili. Alafu jambo la tatu nasema yule mtu akawa nafsi hai. Maana yake tunaposema kanisa ni mwili wa Kristo, sio mwili tu, lazima kuwe na roho au pumzi inayotia uhai kwenye mwili. Yakobo 2 mstari wa 26. Biblia anasema mwili pasipo roho umekufa. Kanisa lolote ambalo ni mwili tu usio na Roho Mtakatifu, hilo kanisa limekufa. Kwa hiyo tunaposema kanisa ni mwili wa Kristo, sio tu mwili wa Kristo, ni mwili wa Kristo ambao Roho Mtakatifu yupo ndani yake. Sasa tunapoongea kwa habari ya mwili wa Kristo, hatuongelei tu makanisa ya ABC Global.
Mwili wa Kristo ni mpana. Tanzania kuna makanisa mengi sana yapo. Maana nyingine kwamba wapo mtu yoyote ambaye anamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, huyo mtu ni kiungo katika mwili wa Kristo. Maana yake hao watu wapo wengi sana duniani, wengi sana. Wengine wapo Amerika, wengine wapo Asia, wengine wapo Australia, wengine wapo Afrika, wengine wapo Europe, kila mahali. Sasa huo mwili wa Kristo ni mpana sana. Leo tuna changamoto moja, tuna changamoto ya udhehebu. Dhehebu linazaliwa pale ambapo watu wanaamua kujiwekea taratibu fulani ambazo zitakuwa zinawaongoza kutoka labda kwenye Biblia au kutokea kwenye makubaliano yao au chochote atakachokifanya. Kutokea hapo ndo linazaliwa nini? Dhehebu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sisi tunachojua hapa hatuongei kwa habari ya udhehebu, tunaongea kwa habari ya mwili wa Kristo. Na nimesema kanisa ni mwili wa Kristo. Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 22 mpaka mstari wa 23. Yapo maandiko mengi sana yanayoongea kwa habari ya mwili wa Kristo. Ngoja nisome hili la Wafilipi sura ya kwanza. Hata hiyo Wafilipi ukienda sura ya 4, Waefeso sura ya kwanza mstari wa 22 mpaka wa 23. Ukienda hiyo hiyo Waefeso sura ya 4 utaona pia anaongea kwa habari ya mwili wa Kristo kuanzia mstari wa 8 kwenda chini. Anasema Mungu amewatoa wengine kuwa wachungaji, wengine kuwa manabii, wengine kuwa mitume, wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa walimu, kwa kusudi la kujenga mwili wa Kristo. Maana yake kuna watu ambao Mungu amewaweka katika mwili wake kama wajenzi. Sasa tusome kwanza hapa. Anasema akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Maana yake Yesu ndio anatakiwa kuwa kichwa. Unaposema Yesu, kanisa ni chombo au ni mwili unaoongozwa na Yesu. Maana yake Yesu akiondoka kwenye hilo kusanyiko, huo mwili umebaki na kiwiliwili. Na mwili wote ambao ni kiwiliwili, huo mwili sio hai mpaka hapo. Ukitaka kuchinja ng'ombe unakata nini? Mawasiliano kati ya kichwa na kiwiliwili. Ukitaka kuchinja kuku unakata mawasiliano kati ya kichwa na kiwiliwili. Au kati miguu, kata miguu hiyo kuku anaweza kaendelea kusurvive. Sasa ndivyo ambavyo hata shetani akitaka kufanya anafanya. Anakata mawasiliano yaliyo kati ya kichwa ambaye ni Kristo na mwili. Anaufanya mwili ujitegemee. Lengo la Kristo kuwa kichwa ni kwamba mwili usijitegemee, umtegemee yeye. Vitu vingi kwenye maisha yako vya muhimu, kweli kila kiungo ni cha muhimu, lakini kuna vile vitu vya msingi ambavyo vinaweza vikakusaidia uwe na mwelekeo kwenye maisha. Mungu ameviweka kwenye kichwa. Milango karibu yote ya fahamu ipo kwenye kichwa. Macho yapo kwenye nini? Pua ambayo ni kwa ajili ya kunusa ipo kwenye nini? Mdomo au ulimi kwa ajili ya kuonja upo kwenye nini? Masikio yapo kwenye nini? Maana yake kichwa ni cha muhimu sana. Kumbe basi mwili unatakiwa usikie kutoka kwenye kichwa. Mwili unatakiwa uone huku chini, miguu au vidole vya miguu inatakiwa vione kupitia macho yaliyo kwenye nini? Kwenye kichwa. Maana yake Yesu ameamua kubeba hivyo vitu vyote vingapi, vinne, vitano sijui. Vyote vimekaa kwenye kichwa. Sasa kanisa ni mwili wa Kristo. Jambo lingine, kanisa ni jamii ya waaminio. Unaposema jamii ya waaminio, maana yake wanaomwamini Yesu. Kanisa ni jamii ya waaminio. Kanisa ni jamii ya waaminio. Aya. Kanisa sio nini? Kanisa sio jengo. Kanisa sio nini? Jambo la kwanza, naenda kwa kasi kwa sababu ya muda wangu. Kanisa sio nini? Kanisa sio jengo. Warumi sura ya 16 mstari wa 4. Warumi 16 mstari wa 4. Biblia inasema waliokuwa tayari, tena nianze mstari wa 3, anasema nisalimieni Priska na Akila, watendakazi pamoja nami katika Kristo Yesu, waliokuwa tayari hata kukatwa kichwa kwa ajili ya maisha yangu, ambao ninawashukuru, wala si mimi tu, ila na makanisa ya mataifa yote pia. Mstari anamalizia anasema nisalimieni na kanisa lililomo katika nyumba yao. Kanisa sio jengo, ila kanisa linaweza kukaa kwenye jengo. Kanisa tumesema ni watu, maana yake watu wakiondoka, Linabakia jengo tupu peke yake. Na jengo linapata matumizi kulingana na watu ambao wanakaa ndani. Jengo hili linaweza likaitwa ukumbi wa harusi kulingana na matukio au watu watakaokaa ndani, watu aina gani. Jengo hili linaweza likaitwa soko kulingana na watu walioko ndani wanafanya nini. Kama watu walioko ndani wanauza na kununua, ndio kile Yesu aliingia hekaluni akasema haiwezekani mkafanya nyumba ya babangu kuwa pango la wanyang'anyi. Maana yake nyumba ya Mungu, hii jengo lina uwezo hata kugeuka kuwa pango la wanyang'anyi iwapo watu watakaokuwa ndani watageuza matumizi au wataanza kufanya vitu ambavyo havitakiwi kufanyika kwenye hili jengo. Bwana Yesu asifiwe sana. Aya, kanisa pia sio dhehebu. Ukisikia kanisa imaanisha ABC, imaanisha kanisa tumeshasema kule juu ni mwili wa Kristo, ni watu waliotengwa na Mungu, ni watu wanaomwamini Yesu. Tukasema pia kanisa ni watu wawili au watatu waliokusanyika kwa jina la Yesu. Na pia kanisa sio mkusanyiko wa watu tu. Mkusanyiko wa watu unaweza ukatokea pale kiwanja cha Taifa ukakuta ni Simba na Yanga wanacheza, watu maelfu ya watu watakusanyika. Kwa hiyo kanisa haitoshi tu kuwa mkusanyiko. Na ninaposema hivi, kuwa makini ili unapoona mkusanyiko wote umekusanyika, hata kama wamekusanyika kwenye jengo la kanisa, haimaanishi kwamba wao wanaweza kuwa kanisa. Kile wanachokifanya ndio kinaamua wao wawe kanisa au wasiwe kanisa. Sasa nimesema tunaongea kwa habari ya nini? Ya kanisa kubwa. Aya. Kabla sijaenda kwenye kanisa kubwa, niangalie aina za makanisa ambazo tunazo, au aina za kanisa au makanisa. Sema aina za kanisa au makanisa. Tuna aina ya kwanza ya kanisa linaitwa kanisa la kuanzia. Kanisa la kuanzia. Aina za kanisa. Tuna kanisa la kuanzia. Kanisa la kuanzia. Kanisa la kuanzia. Sasa kanisa la kuanzia, soma kwenye Mathayo sura ya kwanza, sura ya 18 mstari wa 19 na wa 20. Pale amesema wawili au watatu waaminio, wawili au watatu waaminio. Maana yake kanisa la kuanzia linaanza na watu wangapi? Linaanza na watu wangapi? Nataka nikusikie kwa sauti. Linaanza na watu wangapi? Sasa hili linaitwa kanisa la kuanzia. Maana yake mahali popote mkijiona mpo wawili au watatu, zoni yoyote mkijiona mpo wawili au watatu, nyinyi ni la kuanzia. Haitakiwi kuwa hivyo, sio la kuishia. Mungu ameruhusu kabisa kuanza kitu katika udogo. Hiyo inaruhusiwa kabisa, kwa sababu huwezi ukaanzia juu. Biblia inasema kwenye Mathayo sura ya 13 mstari wa 31 na 32, anasema ufalme wa Mungu ni kama punje ya haradali, ni kama chembe, ni kama kitu kidogo, inaongelewa kama mbegu ndogo sana kuliko mbegu zote. Na hata ukuaji wake unapoanza huo unaanza kidogo. Sasa angalia, Mungu anafananisha ufalme wake na mbegu ndogo sana, lakini ndogo hiyo ni kwa sababu ya mwanzo. Maana yake Mungu asingeruhusu, kama ingekuwa ule ni mwisho, ule mfano Yesu asingeuongea. Lakini baada ya ile mbegu kupandwa, maana yake tunaongelea sasa hilo kanisa kufanya bidii ya kushuhudia watu, kufanya bidii ya kuvuna roho za watu, kufanya bidii ya kuhubiri Injili. Wanapozidi kufanya bidii ni sawa na mbegu iliyopandwa, ambao ukuaji wake utaanza kutokea, itaanza kuwa kama mchicha, ikitoka kama mchicha inaenda mwisho inakuwa mti mkubwa kuliko miti mingine yote. Ndivyo ambavyo Biblia inasema pale, na ndege wa angani na nyoni wote wa angani watakuja wataketi juu ya ule mti. Sasa maana yake hata kanisa lina ukuaji unaofanana na huu. Kanisa la kuanzia ni kanisa la watu wawili au watatu. Haya. Mstari mwingine, Mwanzo sura ya 9 mstari wa 19. Ukianza mstari, andika mstari wa 18 na 19. Mstari wa 18 anasema Nuhu alikuwa na watoto watatu. Mtoto wa kwanza alikuwa na watoto watatu, kuna Ham, kuna Shem na kuna Yafet. Mstari wa 19 Biblia inasema na kwa hao watoto watatu wa Nuhu nchi yote ilienea watu. Nchi yote ilienea watu. Soma hapo vizuri mstari wa 19. Mwanzo sura ya 19, sura ya 9 mstari wa 19. Some.
Hao watatu walikuwa wana wa Nuhu,
Hao watatu walikuwa wana wa Nuhu, na kwa hao nchi yote ikaenea watu.
na kwa hao nchi yote ikaenea.
Hata Mungu alipoanza uumbaji wake na alipotaka wanadamu waenee, Hakuanza na watu 100, hakuanza na watu 200. Alianza na mtu mmoja kwanza. Maana yake kabla hawajatokea wawili au watatu, lazima kuwepo na mmoja atakayebadilisha ili ambadilishe mwingine. Mungu ambacho huwa anakifanya wakati anaanzisha kanisa, anatafuta watu wachache anawabadilisha kwanza. Ndicho ambacho Yesu alikifanya kwenye miaka 3.5. Alitafuta watu 12, kupitia hao 12 akawabadilisha. Baadaye wakaongezeka wakawa 70. Akawabadilisha wale 70, baadaye wakaongezeka wakawa 120. Maana yake Mungu anaanzaga na wachache, ni mpaka wachache wamemuelewa ndo wengi wanaweza kumuelewa Mungu. Mungu akamleta Adamu, akamueleza Adamu mambo yake. Adamu alipomuelewa sana Mungu na ushirika wa Adamu na Mungu ulipokuwa vizuri, Mungu akamleta mtu wa pili. Na kumbuka, watu hawaokoki kwa sababu ya tuna jengo zuri. Watu hawaokoki kwa sababu tuna mafundisho mazuri. Kila mtu unayemwona ameokoka, ameokoka kwa sababu Mungu amemvuta. Yohana sura ya 6 mstari wa 44. Yesu anasema haji mtu yeyote hawezi kuja kwangu isipokuwa yule ambaye Baba amemvuta au Baba amemleta. Maana yake unapoona mtu amekubali kuokoka, hata wewe kukubali kwako kuokoka sio kwa sababu ulivutiwa labda na praise, inaweza kawa akili zako zilikuambia hivyo, lakini kiukweli kabisa haujatoka kwenye mikono ya shetani kwa sababu ya hiyo nia nzuri uliokuwa nayo au shauku uliokuwa nayo. Umetoka kwenye mikono ya giza kwa sababu Mungu ndiye aliyekuhamisha. Na moja kati ya prayer point ambayo tunatakiwa kuwa tunaiomba, hata wewe ambapo wakati tunataka kuomba Mungu akupe roho za watu za kuja nazo Jumapili, lakini roho za watu kwenye mtaa, kwenye eneo uliopo au kwenye familia yako, mwambie Mungu wavute. Yesu anasema wote waliokuja kwangu ni wale waliovutwa. Mwambie Mungu wavute. Mpaka mtu anavutwa, maana yake nguvu inahitajika. Ukiona mtu anavutwa mara nyingine kwamba hataki kwenda, huwezi kumvuta mtu ambaye anataka. Ndivyo ambavyo watu wanatoka kwenye ulevi. Hatoki kwenye ulevi kwa sababu tu ya amejisikia. Anatoka kwa sababu kuna nguvu inamvuta. Yesu akawaambia wanafunzi wake, kaeni hapa Yerusalemu mpaka Roho atakapoajilia juu yenu, nanyi mtapokea nguvu. Angalia ile nguvu ilivyokuja pale pale. Tunaona watu wanavutwa, maelfu ya watu wanavutwa, wanakuja kusikiliza kile ambacho mitume wanakifanya. Na kutokea hapo wanaokoka watu 3,000. Ndio andiko ambalo tulianza nalo. Wale watu 3,000 wanaokolewa ni matokeo ya nguvu. Maana nyingine ni kwamba mtu mwenye nguvu ndio mtu pia ambaye Mungu atamtumia kuvuta watu. Ndio maana Yesu akamwambia msiondoke hapa. Na akamwambia mtakapopokea nguvu sasa ndio mnaweza mkafanyika mashahidi. Maana yake iwe shahidi wa kweli kabisa ambaye utasikilizwa na hoja yako itashinda, ni shahidi ambaye utakuwa na nguvu nyuma yako. Ndio maana tukasema ukuaji wa kanisa una pande mbili, una ukuaji wa mtu mmoja mmoja. Maana yake lazima ukue wewe kwanza ili watu wengine waje kwa Yesu. Kama wewe hautakuwa, hakuna mtu unaweza kumvuta kwa Yesu. Bwana asifiwe. Nilikuwa naongea kwa habari ya nini? Kwa habari ya kanisa la kuanzia. Kwa hiyo Mungu akaanzisha safari, wakaanza watu wawili, Adam na mke wake. Kutokea hapo leo ulimwengu wote umejaa. Mungu alipoanzisha safari ya kwenda mbinguni alianzisha na mtu mmoja anaitwa Yesu Kristo. Huyu mtu anasema yeye ndio njia. Anaitwa mzaliwa wa kwanza. Maana yake Mungu alimtanguliza kama mtoto wa kwanza kabisa ambaye atatangulia, sio tu atatangulia kwenye kushinda dhambi, sio tu atatangulia ili awasaidie wengine, lakini pia atatangulia hata kule mbinguni kwenda kuandalia wengine makao. Yesu alipotangulia akashinda. Yesu ametusaidia na sisi tunaweza kushinda. Biblia inasema kama yeye alivyo ndivyo na sisi tulivyo. Lakini pia Biblia inatuasa kuiangalia imani ya Yesu. Anasema tumwangalie Yesu aliye mwanzilishi. Mungu akitaka kuokoa familia yako ataanza na wewe kwanza. Ukiona kwenye familia yako ni wewe peke yako umeokoka au mpo wachache, maana yake yenyewe Mungu amewapeleka kama watangulizi wa kuwasaidia watu wengine. Wana wa Misri walitoka Misri kwa sababu kuna mtu Mungu alimtanguliza kwanza. Waliingia nchi ya Kanaani kwa sababu kuna watu wachache Mungu aliwachagua akawatanguliza kwanza wakaione nchi. Kama Yesu asingekuwa mtangulizi, maana yake tusingekuwa na picha ya jinsi mbinguni kunavyoenda kuwa. Yesu alitangulia kwenye vipindi vyote, alitangulia mpaka mwisho kabisa. Yesu ameona mateso yote ambayo yatakuja kutokea kwa watu wenye dhambi. Yesu ameona jinsi ambavyo jehanamu itakuwa. Yesu ameona jinsi ambavyo mbingu mpya itakuwa, na kwa sababu hiyo akaja kutueleza, akatueleza kupitia Yohana kwenye Ufunuo, akampeleka na Yohana. Yohana naye anakuja kutueleza. Lengo ni sisi tujue Mungu anatanguliza watu wachache kwanza, hatua ya kuanzia. Jambo la pili, tuna aina ya pili ya kanisa.
Tuna kanisa linaitwa kanisa dogo. Kanisa dogo. Kanisa dogo. Kanisa dogo kwenye Isaya sura ya 60 mstari wa 22. Isaya 60 mstari wa 22, Biblia inasema na mdogo kwenu atakuwa elfu. Maana yake tunapoongelea kanisa dogo tunaongelea kanisa ambalo ni watu wamefikia wangapi? Elfu. Sasa hapo unaweza tukaanza kujipambanua sasa sisi kwenye hizo mpaka hapo sisi ni aina gani ya kanisa? Na je, unafurahia udogo? Unafurahia udogo? Kanisa la Mungu ni kanisa linalotakiwa kukua. Ndio maana tunafundisha kuhusu ukuaji wa kanisa. Kanisa dogo, mdogo atakuwa nini? Elfu. Angalia Samsoni, Mungu anamtumia, anatumia mfupa wa taya mmoja, anaua watu 1000. Waamuzi sura ya 15 mstari wa 14 mpaka wa 16. Samsoni anaua. Maana yake kama ni kanisa ile Samsoni alikuwa anaanzisha. Alianzisha kanisa la watu wangapi? 1000. Hilo linaitwa kanisa dogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ninaposema hivi nisikatishe tamaa, kuanzia hapo katoka ukaanza kuliona kanisa letu ni dogo. Kwenye kanisa kubwa kuna vitu viwili. Kuna kanisa kubwa kiidadi, lakini kuna kanisa kubwa ambalo ni mtu mmoja mmoja ambao ukimtoa hapo kampeleka mahali ana uwezo wa kuanzisha kanisa lingine. Kwa mfano, watu ambao Yesu aliwaacha walikuwa ni mega people wenye uwezo wa kutengeneza mega church. Kwa hiyo kanisa kubwa tu sio wingi wa watu. Kanisa kubwa pia ni watu ambao wamejazwa taarifa nyingi, wana uwezo wa kufanya chochote. Yaani ukimchukua kama Filipo ukamtoa Yerusalemu ukampeleka Samaria, mji wote wa Samaria una uwezo wa kugeuka. Ikitokea kila mtu ulio hapa una uwezo katika neno, una uwezo, Mungu amekupa neema katika miujiza, karama zinafanya kazi. Ukitoka hapa una uwezo wa kwenda popote na ukaanzisha kanisa. Kwa hiyo uchache wetu haumaanishi kwamba sisi ni kanisa dogo, japo tunahitajika kukua. Amen. Baba alisema mpaka 2025 anatamani kuona watu 2000 hapa. Na inawezekana. Sema inawezekana. Sema inawezekana. Sema tena kwa sauti, inawezekana. Watu wangapi? 2000. Hii kitu ikae kwenye akili yako. Watu 2000 inawezekana wakawepo hapa kanisani. Na tuna miaka miwili ya kufanya hilo jambo. Na mpaka unaona baba anasema, maana yake ni kitu ambacho ameshakiona. Baba haongeagi ovyo ovyo. Mimi namfahamu. Sijui kama unamfahamu hivyo, lakini mimi namfahamu hivyo. Baba atamkagi vitu ovyo ovyo. Ukiona chochote ambacho baba anakitamka ni kitu ambacho amekiona. Akikwambia baba ufanikiwe. Ngoja nikupe siri yangu, acha niongee tu hili kwa sababu namuongelea baba. Kuna wakati nilikuwa napata shida sana. Unaweza ukaenda kwa baba, una changamoto kubwa, alafu baba akakwambia tu imeisha. Unasema baba mbona kama anachukulia vitu vyangu kirahisi sana. Lakini wakati huo unaweza kuona kuna mtu mwingine baba amemwombea sana. Unahisi kama kukwazika kwenye moyo, unasema baba mimi naonekana mambo yangu hayachukulii serious. Kumbe shida haikuwa maneno ya baba au baba anachokitamka. Shida nilikuwa ni mimi. Sikuona kile ambacho anakisema, ila nilikuwa nasikiliza lakini sioni. Nilikuwa nasikiliza kabisa, anasema imeisha. Kusikia nasikia, lakini kuona imeishaje sioni. Nikaanza majaribio ya kuamini chochote ambacho baba anakisema, chochote. Kwanza siku moja nikasoma ile Yohana sura ya 2 mstari wa 5. Mariamu anaambia wanafunzi wa Yesu, lolote atakaloambia fanyeni, maana yake nina uwezo wa kuleta muujiza katika lolote. Ukianza kumwona mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amemtanguliza mbele yako kwamba katika jambo lolote anaweza kulisema, nikilifanya naweza kupata matokeo, wewe ni mtu ambaye utafanikiwa katika jambo lolote. Lolote atakalowaambia fanyeni. Mpaka ukiona mtu anasikia lolote anafanya, ni mtu ambaye ana imani ya juu sana kwenye huyo mtu ambaye Mungu amempa. Ngoja nikuonyeshe, kuna matukio huwaga yanashangaza sana. Elia anamwambia mwanamke wa Sarepta, chukua ule unga uliobakia, nipikie mimi kwanza, nile mimi kwanza, alafu chakula hakitaisha, kapu litaongezeka. Ni vitu ambavyo haviwezekani. Lakini huyu mwanamke aliamua kumwamini Elia kama mtumishi wa Mungu. Yasiyowezekana yatawezekana iwapo utaanza kumwamini kwanza yule ambaye ametumwa na Mungu kukuletea neno. Nikaanza kuamini baba anachokisema. Wakati mwingine baba anaweza akatamka tu neno la kawaida, wengine wakilichukulia kawaida, mimi silichukulii kawaida. Matokeo yote karibu yote unaona kwenye maisha yangu, yaani hata hii unaona neema ambayo Mungu amenipa kidogo katika neno, Ni baba, yani ni baba. Mimi nakwambia nilikuwa naamini akisema pokea roho ya mafunuo, mimi napokea kama mtu ambaye kabisa nimepewa kitu kinachoshikika hivi, shika, pokea, napokea. Ni mpaka umejifunza kuwa hivyo ndio utaweza kupokea kitu kutoka kwa mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, nilikuwa naongea kwa habari ya kanisa linalokuwa. Kwa hiyo baba amesema kwamba ametamka na ameona hivyo mpaka 2025 tuna uwezo wa kuwa watu 2000. Na kuonyesha kuwa inawezekana. Kuna watu ambao Mungu ataanza kuwamwagia kiu ya kutamani kuvuna roho za watu, kutamani kuja kanisani na watu wengine. Ukisikia msukumo wa namna hiyo usijizuie. Usiseme nitafanya baadaye. Ukisikia msukumo wa kumwambia mtu twende ukaone mahali ninaposali, usijizuie ukasema nitafanya baadaye. Maana yake wakati huo huo Mungu ambao anakuambia, Mungu ndio muda ambao anataka kufanya kitu. Biblia inasema Mungu hatafanya jambo lolote pasipo kuambia manabii wake. Maana yake Mungu amejifunga, hawezi akafanya chochote. Unajua chochote? Maana nyingine kwamba hata kutembea, Mungu akitaka kutembea kuna watu atawaambia. Si ndio Biblia inavyosema? Soma Amos sura ya 3 mstari wa 7. Amos sura ya 3 mstari wa 7. Chochote ambacho Mungu anataka kukifanya atakisema kwanza. Kwa hiyo mara nyingi unaposikia kile ambacho Mungu anakisema kutoka kwenye vinywa vya watumishi wa Mungu, ujue ndio kitu ambacho Mungu anataka kukifanya kwenye maisha yako. Ukija hapa ukafundishwa kwa habari au ukasikia Pastor Wilbert kwenye maombi ya asubuhi anakuambia haiwezekani ukaanzisha kitu, wazo lilikuwa la Mungu kabisa, alafu sasa hivi umefika mahali limefeli. Haiwezekani. Maana yake kuna hasira Mungu anataka kuiamsha ndani yako kwa sababu ya jambo kubwa ambalo anataka kulitenda kwenye kesho yako au baadaye au sasa hivi kwenye hii ibada. Nisomee Amos sura ya 3 mstari wa 7. Anasemaje?
Hakika
Hakika, ameweka na hakika, msisitizo, hakika
Bwana Mungu hatafanya neno lolote
Bwana Mungu hatafanya neno lolote
bila kuwafunulia watumishi wake.
bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Unaposikia chochote ambacho baba anakitamka au chochote ambacho kinatamkwa, sio na baba tu lazima, au mtu yote ambaye atakuwa madhabahuni ambaye wakati huo Roho Mtakatifu naamini yuko juu yake, chochote ambacho atakachokuwa anakitamka ni kitu ambacho Mungu anataka kukifanya, na sio anataka kukifanya kwa watu wote, kwa sababu hapa hujaja na mtu. Na hasa tukiwa hapa sisi inatakiwa ujiangalie wewe, usiangalie watu wengine. Ukisikia neno la toka nasema ubarikiwe, usiangalie watu wengine, jiangalie wewe. Mimi nimefika mahali baba akiwa anakuombea, labda anamuombea mtumishi wa Mungu Pastor Samson, akiwa anamuombea anasema ubarikiwe, biashara iongezeke. Mimi wakati huo najiunganisha na hizo baraka. Yeye akizubaa mimi nazichukua zinanifanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hatafanya lolote. Sasa unaposikia hata mafundisho ya kanisa kubwa yanakuja, maana yake kuna kitu Mungu anataka kukifanya. Kuna namna Mungu anataka kutuongeza. Na huu ushahidi utaanza retreat ya mwezi wa 12, mimi naamini itakuwa ni retreat kubwa kuliko zote ambazo zimewahi kutokea hapa. Amen. Tena jambo lingine kuhusu kanisa dogo. Haya, Torati, Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 30 nasema na mdogo wenu atakimbiza 1000 na wawili watakimbiza 10,000. 32 mstari wa 30 anasema mmoja angefukuzaje watu 1000, wawili wangekimbizaje 10,000. Tukipatikana watu wawili tulio serious hapa, tunakimbiza watu 10,000. Watu 10,000 lazima wafike hapa. Tukipatikana watu wangapi? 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 Lakini unavyoona hizi bidii za 1000 ambazo tunazikimbilia ni kwa sababu amepatikana mtu mmoja. Sasa sijui huyo mtu anaweza kawa ni wewe au jirani yako, sijui. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunataka wapatikane watu wawili, tukimbize kwanza 10,000. Baada ya hapo tunaenda 12 tunakimbiza, sijui itakuwa ni ngapi sasa. Hii hesabu iliyofanyika hapa kidogo ni ya tofauti. Alikuwa anaongeza sifuri sifuri kwenye, yani kila akiongezeka mtu inaongezeka sifuri mbele ya wale watu ambao wanatakiwa kufukuza. Mmoja amepiga 1000, Wawili imeongezeka sifuri ikawa ngapi? Maana yake tukipata watatu inakuwa ngapi? 100,000. Tukipata nne inakuwa 1,000,000. Very possible. Very possible. Nilikuwa namwangalia mtu kama Pastor Chris, nikawa nasikia ushuhuda wa Apostle Joshua Johnson Suleman, anasema siku moja akamuuliza yule mchungaji wa karibu anayekaa na Pastor Chris, wakiwa wameandaa semina ya wachungaji. Wameandaa semina ya wachungaji, wachungaji wanafuatilia kupitia online. Unaweza kaonekana, unajua kuna watu wanaweza kaonekana vitu wanafanya kama baba, tukadhania baba ana watu wachache. Baba ana watu wachache kwa sababu ya wachache waliokusanyika kanisani. Haiko hivyo. Tukisema tukusanye watu wote hapa ambao baba wanamfuatilia baba ni wengi mno. Ni wengi mno. Bwana Yesu asifiwe sana. Niamini mimi ni wengi mno. Sasa Pastor Chris inaweza kaonekana kusanyiko lake labda la kanisa sasa hivi wanahudhuria watu wachache sana. Lakini kwenye ile semina ya wachungaji, nisikilize vizuri, ya nini? Ya wachungaji, sio ya washirika, ya wachungaji. Walijisajili watu milioni 100 na wanaofuatilia kupitia online. Milioni ngapi? Mtu mmoja anakimbiza milioni 100. Wachungaji. Maana sasa na wachungaji nao wana watu chini yao. Maana yake sio tu wachungaji, atakamata hata na watu walio chini yao. Ujumbe ambao ataufundisha wachungaji, huo ujumbe utasambaa mpaka kwa washirika walionao. Milioni 100. Pastor Chris wakati wa COVID ni mtu ambaye video yake ilifikia watu bilioni 1. Bilioni 1. Bilioni. Mtu ambaye anakimbiza bilioni. Na moja ya malengo alionayo sasa, malengo kama ya kwetu sasa, kwa sababu tunaelekea huko. Tunavyoelekea huko lazima tujue wenzetu waliofika au wanaoelekea huko nao wanatumia mbinu gani. Moja kati ya mbinu ambayo mtumishi wa Mungu anaitumia sasa hivi ni kuwekeza sana kwenye media, kuwekeza kwenye kama hizo seminar, kuwekeza kwenye healing school. Kuna vitu vingi ambavyo anatumia ambavyo Mungu ameelekeza vitakavyomsaidia kanisa liweze kukua. Kanisa la ABC limeanza kwa vitu kama viwili. Jambo la kwanza, limeanza kwa kuwasaidia watu kushinda dhambi. Lakini jambo la pili, limeanza kupitia uwekezaji uliofanyika kwenye mitandao ya kijamii. Kuna watu mko hapa, mmekuja kwa sababu ulimuona baba kwenye Facebook, kwa sababu ulimuona baba kwenye YouTube, ulimuona baba Instagram. Na tusipotumia hiki chombo cha mitandao ya kijamii au vyombo vya habari, wengine mlikuja kwa sababu ulisikia kwenye redio wakati huo baba yuko EFM, au wakati huo ilikuwa ni Channel 10 au TVE. Vyovyote itakavyokuwa. Maana nyingine ni kwamba ninapoyasema haya tunahitaji kurudi sasa kwenye hivyo vyombo vya habari. Ukisikia baba anaitisha sadaka ya injili usikimbie. Tunataka kuhakikisha tunafikia mamilioni ya watu walioko Tanzania. Lakini ili kuonyesha kwamba sisi hatujakuwa kiwango hicho, Dar es Salaam ina watu milioni 7 kasoro. Na kwenye hao watu milioni 7 hapa tuko wangapi? Tuko hatufiki 300 hata, hatufiki 200. Ni watu wachache sana. Maana ili sisi kuanza kujihesabu kwamba ni kanisa ambalo limekuwa au kanisa dogo, tujipime na watu wangapi wapo kwenye mji wa Dar es Salaam au watu wangapi wapo kwenye mji wa Kinzudi, ili tujipime tuseme ni kanisa ambalo ni kanisa kubwa. Kwa sababu ili useme kanisa kubwa, maana yake angalia na watu ambao hawajaokoka kwa wakati huo ni wangapi kwenye eneo ambalo upo. Huwezi ukasema eti wewe ni kanisa kubwa wakati unaishi na au mtaa ambao upo una watu 4,000 alafu watu ambao wameokoka kwenye kanisa lako ni watu watatu. Huwezi ukasema wewe ni kanisa kubwa. Wewe sio kanisa kubwa. Jambo lingine, sasa tunaenda kwenye kanisa kubwa sasa. Kanisa kubwa. Kanisa kubwa ni kanisa la aina gani? Kanisa kubwa ni kanisa la aina gani? Kanisa kubwa ni kanisa lililojaza nchi. Kanisa kubwa ni kanisa lililojaza nchi. Hilo ndo linaitwa kanisa kubwa, kanisa lililojaza nchi. Yesu anawaambia wanafunzi wake, atakapowajia Roho Mtakatifu juu yenu, mtapokea nguvu nanyi mtakuwa mashahidi. Maana yake mtaanzia Yerusalemu, baada ya hapo mtaingia sijui Yudea, mtaingia Samaria, mwisho mtaenda mpaka miisho ya nchi. Maana yake Yesu alikuwa anajaribu kutabiri Movement ya kanisa jinsi itakavyokuwa. Maana yake kanisa ni kitu ambacho huwa kinasogea, kinasogea, kinasogea mpaka kinafika mahali kinajaza nchi kama ambavyo Yesu aliwaambia Yerusalemu. Baada ya hapo inavuka mipaka kwenda nchi nyingine. Ndivyo hata huduma ya ABC Global ilivyo. Sasa hivi tumeanzia Tanzania ni kwa sababu tunajaza kwanza hapa, lakini hatima yetu sio hapa. Yesu alishatuambia sisi ni global, sisi ni watu wa ulimwengu mzima, tutaenda ulimwenguni kote. Kuna wakati ukiwa South Africa, wakati huo umeenda kufuatilia mzigo wako South Africa au China au Japan, umefuatilia mzigo wako wa biashara, ukiwa kule Jumapili moja unaabudu ABC Global. Wewe uamini eh? Wakati huo Pastor Wilbert ametoka labda na baba au ametoka mwenyewe ameenda Japan au ameenda Korea. Akiwa kule Korea Jumapili moja anaenda kanisa la ABC Global liloko pale. Wakati huo Godliver ameenda kufanya uimbaji au ana tamasha la uimbaji kule Marekani. Akiwa pale baada ya tamasha anaingia siku moja anasali kwenye kanisa la ABC Global. Amen. Kwa hiyo tutakuwa na ndugu zetu wengi sana. Sura nyeupe utaanza kuiona. Kati ya mambo ambayo mimi sasa mchungaji wa hapa ambao nimeanza kumuomba Bwana. Sasa hivi ni kweli hatujafika Kenya, hatujafika South Africa, hatujafika Rwanda, hatujafika wapi. Lakini nimemuomba Mungu kabla hatujaenda huko watu wawe mataifa yote waanze kutembelea hapa. Siku nilipopata ufunuo, Siku nilipopata ufunuo ni siku ambayo alikuja yule mchungaji kutoka, ilikuwa ni Kongo. Nikagundua Mungu kumbe kabla hatujaenda Kongo, watu wa Kongo wataanza kuja kwanza hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na inawezekana. Inawezekana. Haya, jambo lingine kuhusu kanisa kubwa, nimesema ni kanisa ambalo limejaza nchi. Ijapokuwa mwanzo wako ulikuwa mdogo, lakini mwisho wako utakuwa mkubwa sana. Sasa turudi kwenye ile Mwanzo sura ya 9 mstari wa 19. Anasema na kwa hawa wana watatu wa Nuhu nchi yote ilienea watu. Lengo la Mungu kuanzisha kitu chochote ni kwamba hicho kitu kizae, kiongezeke, kienee, kitawale. Mungu hata ameweka mparachichi, hakuweka mparachichi uzae, uliwe, matunda yaje tena msimu mwingine. Lengo la Mungu kuweka mparachichi ni ili uzae. Ukirudi kule kwenye Mwanzo, Mungu anasema akafanya kila mmea kwa jinsi yake na akaweka mbegu ndani yake. Lengo la kuweka mbegu ni ili kitokee kitu kingine, ni ili vizaliane, viongezeke. Maana yake lengo la Mungu kutuokoa sisi hapa Kinzudi, Mungu anautaka mji wa Kinzudi. Nikwambie kweli, sio muda mrefu Kinzudi itakuwa hapa. Sasa hivi sisi ndo tupo Kinzudi, Lakini sio muda mrefu Kinzudi itakuwa hapa kwa jina la Yesu. Kanisa kubwa ni kanisa ambalo limeenea. Ninapoongelea kuenea naongelea nini? Jambo la kwanza napoongelea kuenea naongelea nini? Naongea kanisa lililokamata mji. Naposema kanisa lililoijaza nchi ni kanisa lililokamata mji. Matendo sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10, Biblia inasema Filipo akateremkia Samaria. Alipofika Samaria akakutana na mtu mmoja, huyu mtu alikuwa ni mchawi. Ukisoma Matendo 8 mstari wa 11 kwenye Biblia ya Kiingereza anasema wale watu walikuwa wakimwamini yule mtu, alikuwa akishangazwa naye kwa sababu alikuwa amewaloga. Biblia ya Kiswahili inasema alikuwa amewashangaza kwa uchawi. Lakini Biblia ya Kiingereza inasema he bewitched them. Alikuwa amewaloga, amekamata mji mzima kwa uchawi. Baba yetu, babu yetu Bishop Gwajima akiwa hapa mwezi wa 12 akasema hakuna ardhi ambayo haina mtu. There is no land that is no man's territory. Hakuna ardhi ambayo haijatawaliwa na mtu. Hata hapa Kinzudi kuna watu wamekamata watu. Na hiyo ukiangalia kuna walevi wengi sana hapo Kinzudi, kuna mtu au kuna roho inahusika. Ni mpaka tumemshinda huyo mtu. Biblia inasema hauwezi ukaingia kwenye nyumba ya mtu, maana yake popote utakapoingia ujue hiyo ni nyumba ya mtu. Eneo lolote utakaloenda kufungua biashara, hilo eneo ni nyumba ya mtu. Eneo lolote utakapoenda kufungua kanisa, sisi tunapoenda kufungua zoni hatuendagi kama kuna mshirika wetu pale, kuna nyumba ya mtu yuko kwenye hilo eneo. Mahali popote unapokanyaga ni nyumba ya mtu. Na utaratibu haubadiliki. Biblia inasema ni mpaka yule mwenye nyumba amepigwa, akanyang'anywa na silaha, akafungwa, ndio unaweza ukatawala na kuchukua vitu vyake. Moja kati ya strategy ambayo tutaitumia na tutaendelea kuitumia na tutaendelea kuitumia na kuitumia ni strategy ya kuomba na kuombea mji wa Kinzudi. Unapokuwa kule nyumbani, sisi kabla hatujaanza kuitafuta Dar es Salaam, tuanze kwanza na hii Kinzudi. Kinzudi hiyo hapa kwanza. Ngoja nikupe siri moja. Nilikuwa naongea na mtumishi wa Mungu Pastor Jordan wakati fulani, nikamshirikisha Nikamshirikisha maombi ambayo huwa anayafanya sasa hivi kwa neema ya Mungu. Nataka nikushirikishe na wewe ili uone umuhimu wa kuombea huu mji wa Kinzudi. Wakati fulani Bwana alinipa hilo wazo, aliweka hilo wazo ndani ya moyo wangu la kuwa nazunguka huu mji. Nazunguka nikiwa naomba. Kwa hiyo kuna wakati mwingine naamka pale, wakati wengine wanaingia kwenye maombi hapa, mimi nachoropoka, naanza kuzunguka na unenea mji. Usishangae wakati unanikuta mtaani kwako usiku saa 10 ukasema mchungaji ametoka wapi mchungaji? Inaweza ikawa nipo kwenye hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nazunguka kwenye mji. Wakati huo ndo wakati ambao niliona Kinzudi kama mji wenye nyumba nyingi sana na wenye watu wengi sana. Siku moja usiku nikafika mahali kasimama, ni mahali pa juu kidogo, unajua tumekaa kwenye eneo lenye milima milima. Nikawa nimesimama usiku ule ndo wakati ambao niliona vizuri kwa sababu taa zinawaka karibu kila mahali. Naona jinsi nyumba za watu zilivyojaa Kinzudi. Nikasema Mungu, haiwezekani tukawa na watu wachache. Wakati nikiangalia nyumba za watu wako watu wengi. Kwenye hao watu najua wagonjwa wapo, walete basi hata kanisani waponywe. Kwenye hao watu najua kuna watu wamefungwa na nguvu za giza. Bwana Yesu naomba walete kanisani. Kwenye hao watu najua kuna watu wamechoka kuishi maisha ya dhambi. Nilipoanza hayo mazoezi, mwanzoni nilianza kuzunguka eneo dogo sana. Nilikuwa nazunguka mpaka nifike hapa kanisani nimetumia dakika 40. Nikaanza kujipimia, nikagundua najipimia vidogo. Siku moja asubuhi nikaondoka mpaka saa 2 sijarudi, pastor akawa ananitafuta. Mimi nilijipimia kikubwa, nilianzia hapa nikapita hivi kwa Mtenga, nikaenda nikaenda mpaka nikatokea Goba Center. Nikatoka Goba Center mpaka nikafika shule. Nikatoka shule mpaka nikafika Afrika. Natembea njiani kapala bashakata. Bwana Yesu, mji tunautaka. Bwana Yesu, mji tunautaka. Bwana Yesu, mji tunautaka. Kwa jina la Yesu, wokovu wa Bwana lazima utaenea kwenye mji wa Kinzudi. Nikipita mahali kaona kuna watu wengi, napanda zoni hapa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nashindana na mwenye nguvu kwenye hili eneo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mahali pengine nikifika nikakuta kuna kituo cha bodaboda, Bwana Yesu hapa atakuja na kuna watu watakuwa wanatoka wanapandia bodaboda hapa wanakuja kanisani katika jina la Yesu. Nikaanza mara ya kwanza, siku ya kwanza nimerudi miguu ikaniuma sana. Nilikuwa sijawahi kutembea kwa siku nyingi kwa huo umbali. Lakini kutokea hapo mimi kuzunguka kutokea hivi kupita Afrikana kwenda mpaka Goba Center, sizunguki na pikipiki, nazunguka kwa mguu. Kutoka Goba Center nafika mpaka pale shule, kutoka shule nafika mpaka hapa, huwa natumia masaa 3. Nikamshirikisha Pastor Jordan. Pastor Jordan akaenda akafanyia kazi. Siku ya kwanza tu amezunguka ule mji usiku. Kesho yake akaja mganga. Akaja na akasema, watumishi wa Mungu nimekuja nataka kusarenda. Wakamuombea, ilikuwa ni mziki. Jamaa alikuwa limekamata mji. Siku hiyo nikiwa naye tena, huyo jamaa alikuwa amekuja, wakamwambia sasa akalete vitu vyake mwenyewe nyumbani. Sikutaka kufuatilia kwanza hapa, lakini nikagundua hii mbinu inafanya kazi. Biblia inasema Yesu alikuwa akiwatuma wanafunzi wake. Luka sura ya 10 mstari wa kwanza. Inasema Yesu alikuwa akiwatuma wanafunzi wake waende kule mahali ambapo Yesu alikuwa amekusudia kwenda mwenyewe. Maana yake nikajua Mungu anataka kwenda mahali pote, kuanzia hapa kuzunguka Kinzudi, pita mpaka kule Salasala, nenda mpaka Goba, nenda mpaka Mbezi shule, kote nikajua Mungu anataka kwenda. Nikaamua kwenda kwa niaba ya Mungu. Nikaingia nikamwambia Mungu, kama nimefika hapa haiwezekani ukashindwa kufika hapa. Mungu, kama mimi mchungaji nimefika Goba Center, haiwezekani mshirika akashindwa kutoka Goba Center akashindwa kuja Kinzudi, kwa jina la Yesu. Ndivyo alivyokuwa maombi yangu asubuhi. Nikipita popote napoangalia kuna umbali, lakini Mungu mimi nimefika, haiwezekani mtu mshirika akashindwa kutoka huko akashindwa kuja kanisani. Kama ninavyopita usiku ndivyo wengine watakuwa wanatoka usiku, wanawahi kwenye ibada katika jina la Yesu. Huku naendelea kunena kwa lugha, huku naendelea kunena kwa lugha, huku naendelea kunena kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe sana. Muda wangu umeisha. Muda wangu umeisha. Simama kwa miguu yako. Wakati mwingine nitakuja kuendelea kutokea hapo kwenye kanisa lililoenea. Nikaanzaga mazoezi yangu ya kuzunguka. Inawezekana kuna mtu labda niwahi kupishana na wewe, na huo wakati huwa siongeagi na mtu. Ukinikuta ikitokea nimekusalimia ni Bwana Yesu asifiwe. Ikitokea sijakusalimia usijisikie vibaya. Ni wakati wangu wa kuteka mji. Nataka na wewe uwe na hii imani, utembee na hii nguvu. Huwa napita mpaka kule majengo kwa kina baba yangu usiku huo huo natamka tu, watatoka watu huku watakuja kanisani. Napita mpaka njia ya kina mama Mrema pale, nafika kwa miguu, nafika pale kwa ndamu. Bwana Yesu, watu watatoka wengi, maelfu ya watu watatoka hapo watakuja kanisani. Na inawezekana kwa jina la Yesu. Sema, e Bwana Yesu. E Bwana Yesu, Tumedhamiria kuongezeka, tumedhamiria kukua, tumedhamiria kutanuka. Bwana Yesu, itanue nyumba yako. Bwana Yesu, iongeze hozi yetu kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa Bwana, wafanyabiashara wa Kinzudi, vijana waliopo Kinzudi, wanandoa walioko Kinzudi, wavute walete mahali hapa, wavute walete mahali hapa. Bwana Yesu, kanisa hili litaujaza mji huu, kanisa hili litaujaza mji huu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila mwenye nguvu, kila mwenye nguvu anayewakilisha ufalme wa giza kwenye eneo la Kinzudi, tunamwangusha sasa, tunamwangusha sasa, kama ambavyo Yesu alimuona shetani akianguka kama umeme. Tunaamuru wachawi waanguke kama umeme, tunaamuru waganga waanguke kama umeme, tunaamuru wakuu wa giza waanguke kama umeme, tunaamuru majeshi ya pepo wabaya waanguke kama umeme katika jina la Yesu. Anza kutamka kwa dakika chache, tamka kila mtaa, ita watu wa Usukumani, ita watu wa Kamtenga, ita watu wakabarikiwe, ita watu wa Majengo, ita watu wa kila zoni waje mahali hapa. Mashariki tunaita, kusini tunaita, kaskazini tunaita. Makabarabasata yandarabababasana ikalabasata rapataladaba yanamasaka yatalabadaba zatata ikatalapa rasayatana lekarabasia aroposa renamana ashada ratata yakalabadaba. Kinzudi kwa Yesu, Kinzudi kwa Yesu, Kinzudi kwa Yesu. Idabadabadabadaba rapapapasata. Kama Filipo alivyoingia Samaria, tumeingia Kinzudi, Kinzudi kwa Yesu, Kinzudi kwa Yesu, Kinzudi kwa Yesu. Yakatalaba rapatala mama sandaradaba, kwa jina Yesu. Bwana ongeza ozi yetu, Bwana ongeza ozi yetu, Bwana ongeza ozi yetu. Wavute vijana, wavute watu, wavute wanawake, tuongezee wanawake, tuongezee mabinti, tuongezee waimbaji, tuongezee wahubiri. Bwana, mavuno ni mengi Kinzudi Yesu, tunayataka mavuno. Shauku ulionayo Baba iweke ndani yetu ya kutamani kuona nyumba yako imejaa. Yesu, nyumba hii itajaa na itaongezeka, nyumba hii itajaa. Hatima yetu sio hivi, huu ni mwanzo, huu ni mwanzo Bwana. Tunaamini una uwezo wa kufanya zaidi hapa, una uwezo wa kuokoa zaidi hapa, una uwezo wa kuponya zaidi hapa, una uwezo wa kufungua zaidi hapa. Kalabarababa rapatana masata. Piga makofi, mshangilie Bwana. La parana masana yelikalabasata randa kaya baba, katika jina la Yesu.
Unaweza ukaongeza makofi.
Baba aliahidi jambo moja, nataka nikushirikishe wewe ambaye ukuona ujumbe wa Baba. Aliahidi.